Mtazamaji popote pale ulipo, ikiwa leo ni siku nyingine tena tukikuletea habari mbalimbali hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi naweza sema binadamu hupitia mikasa mingi ama mitihani mingi, lakini baadhi kwa baadhi hushindwa kuwa na subira pale ambapo anapokumbwa na mitihani ya kidunia. Lakini tuangalie sasa, mara baada ya kupatwa na hiyo mitihani, misaada kwa watu wa karibu, haijalishi ni mke wako, haijalishi ni mume wako, haijalishi ni rafiki yako, msaada kwake ama msaada kwa watu hawa unakuwa ukoje? Kubwa zaidi leo ambalo umetufanya kufika hapa, tupo katika maeneo ya Bombo hapa hospitali nje kabisa ya road. Tunahitaji kuzungumza na mmoja kati ya rafiki yetu ambaye awali historia yake mimi kwa jinsi nilivyomfahamu alikuwa ni msanii, lakini baada ya hapo akakumbwa na mtihani. Sasa tunahitaji kufahamu yeye kama yeye mtihani huu wa kidunia aliupokeaje. Kwanza ataweza kuzungumza nasi na tutaweza kujifunza, na we kama ambaye uko hapo unatusikiliza ama utazama, utaweza kujifunza kitu. Endelea kusalia nami, mimi naitwa Nasir bin Nasir. Na baada ya kuwasili katika maeneo haya, tunapata fursa nzuri ya kuweza kuzungumza na kaka yangu kipenzi, lakini pia alkadhalika naweza kusema ni ustazi wangu, al-ustadh ama sharifu wangu. Kwanza nimsalimie kwa maamkizi mazuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako ustadh?
Salama kabisa, nashukuru.
Shehe wangu mkubwa.
Naam, naam.
Kwanza nishukuru kwanza leo kukutana na wewe katika maeneo haya, lakini pili, mtazamaji direct anahitaji hasa kukufahamu kwa majina kwamba leo hii sasa tunazungumza na nani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina halisi mimi naitwa Muhammad Kondo Muhammad. Kuna dalili ambazo nilikuwa naziona katika mwili wangu ya mimi mwenyewe nilikuwa sizitambui, na kuto kuzitambua kwa sababu sisi huwa kawaida sisi huwa tunatembea tu, yani kupima tupimi, najisikia yani nilikuwa najisikia uchovu kwa kweli. Uchovu, nilikuwa nakojoa sana na kunywa maji sana, lakini kila nikikaa miguu inanyong'onyea. Sasa nilikuwa sielewi. Mimi nilikuwa na dili na ukimwi. Napima ukimwi na nilikuwa napima na U.T.I, ndio nilichokuwa na dili nacho tu basi. Lakini ili kwamba kusema kwamba kuna gonjwa la sukari linaweza likaniathiri, kwa yani mawazo kabisa yamenitoka, sio siri. Ilipofika 2003 mwezi wa 6 tarehe 27 nilinunua vile viatu vya Wamasai wanapotembeza vile viatu vya Wamasai vile yenye mikanda miwili, vikawa siku nilivaa vikawa vimekatika, nikaunga na super glue. Baada ya kuunga na super glue ikawa sasa nimevaa siku mbili. Kuvaa siku mbili, nikakaa nakula chakula. Mimi kawaida huwaga navua viatu nyumbani, navua viatu huwaga nakunjaga miguu yangu namna hii. Sasa nikaona kwenye kidole kikubwa kile kinachofuata kidogo kukawa na damu. Umeona, kukawa na damu. Lakini hapo sijakwambia mara kwanza kama ilikuwa miguu yangu inakufa ganzi. Miguu yangu kawaida ilikuwa inakufa ganzi. Sasa baada ya kuona zile damu nikasema, hii ni kitu gani? Nikawa nikaangalia hapa nikaona ni kidonda pamechubuka sehemu fulani. Umeona eh? Baada ya kuchubuka nikasema, ngoja tu nimeze dawa, nikanunua Ampiclox zile na Yuso, nikawa nasafisha. Baada ya kusafisha na meza dawa zile, wiki ya kwanza kidonda hakijapona. Wiki ya pili kidonda hakijapona, lakini ule mguu ulivimba. Umeona eh? Baada ya kuvimba nikampigia babangu mkwe ambaye anaitwa Mzee Jabiri Katundu, yupo hapo kwa Njeka. Akaja baada ya kuja kuniona akasemaje? Akasema bana hapo yani hapo ulipofikia tulizetu hospitali ilikuwa sio saa 3. Ilikuwa saa 3 usiku hiyo, mwezi wa 7 hiyo, saa 3 usiku. Ilikuwa tarehe 3. Akawa akanipeleka hospitali Makorora. Tulivyoenda hospitali Makorora tukalala hapa, lakini vile nilivyofika madokta kuniona tu akawa akanipima sukari. Kupima sukari wakanikuta na sukari 29. Umeona eh? Wakanikuta na sukari 29. Tukalala asubuhi. Asubuhi akanipima tukawa na ikapungua 2, ikawa na sukari 27. Sasa madaktari wameniambia kwamba tukuandikie rufaa uende zako Bombo. Nikaambia sasa niandikieni niende Bombo, kwa sababu wamesema hawawezi hapo kuishusha hiyo sukari hapo Makorora.
Tarehe 4 hiyo mwezi wa 7 asubuhi. Sasa waliponiandikia mimi nikasemaje? Mimi mwenyewe najiuliza, sijawaambia wale kama sitoenda huko Bombo. Nikasema hapa ndugu ni wachache, ila Dar es Salaam kule ndo nyumbani ndugu ni wengi. Mimi nikachukua ile karatasi nikawa nayo, nikaambia ndugu zangu, nikaambia mke wangu, nikaambia twenzetu nyumbani. Umeona? Lakini wale kwa madaktari hawapo. Kaambia twende nyumbani. Akasema kwa nini? Akasema nataka niwapigie simu nyumbani ili nijue inakuaje. Akasema sawa, tukaenda nyumbani mimi na mke wangu. Nikapiga simu nyumbani kule akaniambia, basi ni vizuri njoo huku. Umeona? Wakawa wao wazee pale wakajichanga changa wakanitumia shilingi 60,000. Nikaenda zangu nyumbani. Kwenda nyumbani tukafikia hospitali. Umeona? Tukafikia hospitali. Baada ya kufikia hospitali pale wale madaktari wakawa wakaniangalia mguu, wakawa wakausafisha, wakanipima sukari. Sukari ilipungua ikawa sasa ikawa kwenye 20 sukari. Wakasemaje hata hivyo sisi hapa hatuwezi kuishusha tena sukari, tukuandikie tena uende zako wapi? Nikalala pale lakini hospitali siku ya Jumatano. Nikalala hospitali, wakasema tukuandikie sasa uende wapi? Uende hapo Msoga kwa Kikwete. Ndio, nikasema sawa. Lakini hapo waliusafisha huo mguu. Kuusafisha ukawa sasa mguu ulishaoza, ukawa ukishika hivi ule nyama zinatoka. Unaona? Mpaka wadudu wakawa wanafanyaje? Wanadondoka wadudu, nyama zishaoza. Umeona? Nikasema sasa hapa mimi nikaze moyo. Nikisema sasa yani niseme sasa kwamba labda nisikitike, nilie, nifanyeje, unaona? Sasa nitamulilia nani wakati tatizo ni la kwangu limeshanikuta. Nikamwambia sawa, nipelekeni. Wakawa jioni tukaenda zetu wapi? Tukaenda zetu Msoga kwa Kikwete. Kwenda kwa Kikwete pale tukakaa siku tatu. Ile siku ya tatu kwanza walisemaje? Walisema bana sisi hapa, nikakaa siku mbili ya tatu, wakasemaje bana sisi hapa pia hatuwezi. Unaona? Wakapima tena pale ikawa sukari 19 sasa. Wakasema sisi hapa hatuwezi, itabidi tufanye tukupe rufaa uende zako wapi? Tumbi Kibaha. Umeona? Nikaenda ndio sasa ikawa ile siku ya pili ya tatu kuna gari, ile gari ambulance ilikuja pale, lakini kuna wagonjwa wengine waliwekwa pale ndani, walipakiwa wakawa wakasafirishwa wao. Mimi nikalala mpaka siku ya 4 ndio wakaja wakanichukua tena wakafanyaje, tukaenda zetu Tumbi. Kwenda Tumbi pale nikakaa siku ya kwanza, ya pili, wakati wananipima sukari sasa, wanaishusha sukari. Ikawa sukari inashuka, inashuka ikaja ikafikia mpaka sukari 7. Umeona? Sasa sukari 7 wakasema kwamba sasa hapa inatosha kwenda kufanyaje? Kwenda kukata mguu. Lakini wakawa wakapima damu, damu imepungua. Umeona? Damu imepungua. Ilipopungua damu wakawa na mimi damu yangu ni O, ikawa ni tabu sana kupatikana. Ikawa wale sasa wakawa wakasema bana hapa ngoja tufanye mpango sasa. Wakakaa, yani ile siku ya kwanza niambia tukuongezee damu, wakakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio ikapatikana damu kwanza. Wakawa wakaniongezea. Umeona? Waliponiongezea wakasema hapa haitoshi tuongeze nyingine, wakaongeza chupa nyingine. Walipoona hapo iko level, wakawa wakanipeleka sasa kule theater. Umeona? Wamenipeleka theater kule. Kunipeleka theater wakawa wakanichoma sindano zao hizi za ganzi. Na ikawa sasa huku juu najitambua. Juu najitambua kwamba najielewa kabisa kwamba huyu mtu anakuja ananisemesha na anaongea vizuri, unaona Naongea vizuri. Akawa kumbe wakati wananisemesha huku kumbe wanafanya mambo yao mimi sijui. Nimeona tu kama kitu, yani kama mtu ananigusagusa tu hivi. Kumbe vile ndo wanafanyaje, wanamaliza wanakata. Umeona? Ila hapa wameniwekea skrini yao ile kitambaa nisione huko wanachokifanya. Wakawa wakashughulika tayari, walivyomaliza pale operation ile wakawa wakanipeleka sehemu fulani, wakawa wakanipumzisha kwa muda, alafu tena wakanipeleka tena odini. Kunipeleka odini, ndugu mtangazaji, nikakaa ile siku ya kwanza, ya pili kidonda kilikuwa kinaendelea vibaya, kikaweka weupe. Kikaweka weupe kote. Nikasema ni kitu gani? Hata madaktari pia wakiwa wakiniangalia wakasema, mimi nauliza jamani, hichi kidonda kinaendelea vizuri? Wakaniambia hichi kidonda bwana, kidonda bado hakiendelee vizuri, kinaendelea vibaya. Nikaambiaje mimi kwa wasiwasi nikawa nawauliza, hivi kidonda kitakaa vizuri kweli, nitapona? Akasema usiwe na wasiwasi, bado umefika hapa, tutajitahidi utapona, ili tu tumuombe Mungu. Muona Mungu yupo atakusaidia. Nikasema amina, sawa.
Yaani kwa maana hapo mguu haujakatwa, hapo ni kidonda kama kidonda.
Yani mguu ulishakatwa. Nilishasema kwamba ndugu mtangazaji, sasa kuambia kwamba nilishapelekwa udini theater kule, ulishakatwa mguu, nilichomwa sindano ya ganzi, zile ganzi wakaua upande wa huku, upande wa kuanzia kwenye kiuno kuja huku, umeona eh? Wakawa sasa huku mimi najifahamu, lakini huku sioni kama wanakata, lakini kama mtu anafanyaje ananigusa, kumbe vile ndo wanamaliza mambo yao, wanakata, wanafanya operation.
Ulikubaliana na ilhali ya kukatwa kwa mguu ama ilikuwaje?
Ya ni mimi mwenyewe kusema kweli, kwa jinsi mateso nilivyokuwa nayapata, kwa sababu mguu nilikuwa silali usiku. Pale udini kwetu kulikuwa na upande huu kulikuwa na vitanda vinne. Umeona, na upande ule mwingine kulikuwa na vitanda vinne, na maana tulikuwa wagonjwa 8. Sasa mimi nilikuwa silali. Kwa kweli nilikuwa silali ndugu mtangazaji, kwa sababu mguu ulikuwa unaniuma vibaya. Sasa nilikuwa nikikaa hivi kidogo kijiusingizi kinakuja, lakini nikisema nilale mguu unaniuma vibaya mno, nilikuwa silali kusema kweli.
Wanasema hujafa hujaumbika. Tukisalia katika historia ndugu yetu Muhammad Kondo Muhammad katika maeneo ya hapa Bombo area kubwa zaidi, tukiendelea kujifunza moja ya matukio ambayo yakizidi kushamiri, naweza sema kwamba ni moja ya matukio sisi kama sisi tunatakiwa tuwe wenye kujifunza na katika kuyapokea yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa mwenye kutuletea. Sasa baada ya ndugu yetu Muhammad Kondo Muhammad kufikwa na mtihani huu ambao ulimpata yeye binafsi, tunahitaji sasa tuelezee kwa kifupi zaidi mtihani huu yeye kama yeye aliupokeaje, kwa sababu baadhi ya binadamu wanapokumbwa na matatizo ya kidunia, baadhi yetu tunashindwa kuwa na subira na tunadumbukia katika shimo la kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Lom Delelwa, majina yako mazuri kabisa hayo.
Naam.
Mtihani wa ndugu yetu Muhammad Kondo Muhammad kwa jina maarufu Carlos, uliopokeaje? Umekufunza nini zaidi?
Kiukweli umenifunza vitu vingi sana. Sawa? Umenifunza kwanza huo msemo ambao ni maarufu sana unaosema hujafa hujaumbika. Sawa? Kwenye hujafa hujaumbika huwa kuna kuwaga na mafunzo mengi sana. Naona? Kwanza unatakiwa uishi vizuri na kila mtu. Hilo la kwanza, kwa sababu wewe sio kitu chochote. Leo unatembea unaweza ukajiona mimi leo nina pumzi, na vimba barabarani, nina mwili mkubwa, nina uwezo wa kumfanyia mtu chochote, naweza nikampiga mtu, naweza nikamtukana mtu, naweza nikamnyanyasa mtu. Kumbe wewe sio chochote. Huyo huyo unayemnyanyasa, huyo huyo unayempiga, huyo unayemtukana, kutokana labda na pumzi ambayo Allah alikujalia kwa muda huo na afya inakudanganya, kesho huyo huyo labda ndo anaweza kawa msaada kwako pindi ambapo mtihani itakavyokupata. Unaona? Kiukweli mimi nanifunza vitu vingi na vikubwa kwa kusema kuwa kumbe sisi binadamu sio chochote. Unaona? Leo alikuwa na mguu na miguu yake miwili, jana alikuwa na miguu yake miwili, lakini leo ana mguu mmoja.
Baadhi ya wanawake wa kileo, sio wa kileo, ni baadhi ambayo unaweza kusema kwamba mume anapopatwa na majanga ama mitihani ya kidunia ni baadhi tu ama wachache wao wenye kustahimili. Hili unalizungumziaje kwa jamii nzima?
Kiukweli wapo baadhi wanawake ambao wana tabia hiyo. Naona asilimia kubwa ni wanawake ambao tunaweza tukasema wana mitihani mkubwa katika jamii yetu. Hao wanawake bado hawajajua nini thamani ya mume ama nini thamani ya ndoa ama nini umuhimu wa ndoa, kwa sababu ukishajua umuhimu wa ndoa, ukishajua thamani ya ndoa ama thamani ya mwanaume, kwa maana kuwa ni lazima ukubaliane na kitu chochote ambacho kitajitokeza, kwa sababu ni mitihani. Kwenye ndoa hakuna ndoa ambayo imekaa imenyooka, lazima ndani yake kutakuwa na mitihani. Na ndo kwa maana ukitaka kumchagua mwanamke, umchague mwanamke mcha Mungu, kwa sababu anaelewa kama kwenye ndoa kuna mitihani, anatakiwa awe mvumilivu, kwa sababu ucha Mungu unamfanya mtu aridhike, unamfanya mtu awe mvumilivu, unamfanya mtu apokee mitihani yoyote ambayo Allah amemkadiria mja wake. Naona. Kwa hiyo wapo wanawake wa aina hiyo, kiukweli wanataka kama wapo wabadilike, kwa sababu leo ni kwangu, lakini tambua kuwa kesho ni kwako. Kama leo limenipata mimi, Na unashindwa kunivumilia, huenda kesho likakupata wewe na mtu mwingine akashindwa kukuvumilia vile vile.
Sahi, kwa kumaliza, umoja wenu kama wasanii mmefanya nini zaidi kwa rafiki yetu kipenzi huyu? Moja ya kitu ambacho mmekifanya mara pengine baada ya kupokea taarifa, mmefanya nini zaidi?
Kiukweli mpaka sasa bado hatujafanya chochote, lakini tupo kwenye maandalizi ya kufanya chochote kwa sababu taarifa kidogo ilichelewa kutufikia. Unaona, taarifa ilichelewa kutufikia, imekuja kutufikia hivi karibuni. Kwa hiyo ndo tumejipanga ama tunaendelea kujipanga, inshallah tutakuja kumuona ndugu yetu angalau tufanye chochote kitu inshallah.
Una la ziada zaidi?
La ziada ni msihi tu aupokee huo mtihani na asiache kumuomba Mwenyezi Mungu wala simlaumu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu alichomkadiria. Lakini pia ni wasihi watazamaji kama waishi kwa amani na kila mtu na waishi katika njia ya kumcha Allah, kwa sababu pumzi aliyokuwa nayo isimdanganye, afya bora aliyokuwa nayo isimdanganye. Kwa maana kuwa kama asubuhi uko mzima, basi jioni unaweza ukajikuta upo kipande au manusu.
Bwana, ndugu yetu, kama ambavyo uliweza kumsikiliza awali kwamba yeye anatumia bajaji, lakini bajaji hii sio ya kwake. Bajaji ni ya tajiri, na kama ambavyo unavyofahamu kwamba matajiri siku zote wao wanasubiria cha kwao kama wao. Hawaangalii kwamba huyu mtu ana matatizo, hawaangalii mtu huyu anaumwa. Mna malengo labda zaidi ya kuweza kumsaidia na yeye kwa upande wake mwa kipato, ili aondokane na adha hii pengine kupeleka hesabu kila siku na kubugudhiwa kwa namna moja ama nyingine. Unajua sukari ukichanganya na mawazo na makoromweza mengi mengi kidogo inaweza pia ikachangia jambo jingine. Labda mna malengo ya kuweza kwamba bwana, tukiamua kumsaidia huyu bwana tusimsaidie shilingi 5,000, lakini tukimsaidia 100,000 hii inaweza ikamsaidia kununua nguo za mtumba ama akafanya kitu chochote.
Ya, ni kweli malengo yapo kwa sababu tuna viongozi wa mkoa, lakini pia tuna viongozi wa wilaya. Ni kitu ambacho ni miongoni mwa vitu ambavyo tunavyojipanga navyo, na hata hivyo vipo ikibidi, kwa sababu sisi tuna wadau wengi, ikibidi tutalifikisha, tukishaliandaa vizuri tutalifikisha kwa wadau, alafu tujue namna gani ya wao kulifanyia kazi hili. Kiukweli ni wakati mgumu, najua yupo kwenye wakati mgumu tena sana, na anahitaji msaada kweli kweli. Kwa hiyo hilo tunalifahamu. Inshallah nahisi baada ya siku kadhaa utakuwepo tena na sisi, utaona ambacho tutakifanya kwake inshallah.
Naam, mtazamaji, mimi nikwambie kwamba hakuna lenye mwanzo likakosa tamati ama likakosa mwisho wake. Bila shaka utakuwa umejifunza mambo mengi kutoka kwa ndugu yangu Carlos ama Mohamed Kondo Mohamed, lakini alikadhalika utakuwa umepata maneno mazuri kutoka kwa ndugu yangu Lom Delelwa ambaye naye pia ni miongoni mwa wasanii wazuri ama wazuri zaidi wanaozidi kufanya vyema katika mkoa wetu wa jiji la Tanga nchini Tanzania. Tuna kila sababu kwanza ya kuishi kwa wema na majirani, na miongoni mwa vitabu vyetu vya dini hasa sisi vimetufunza kuweza kuishi kwa wema na majirani. Leo hii utakuwa na mguu, leo hii utakuwa na mkono, leo hii utakuwa uko vizuri, lakini kesho yako pia huifahamu. Mengi zaidi mimi nisiseme zaidi, tutekeleze haya ambayo ameweza kuzungumza katika siku ya leo, lakini kwa yote ambaye atakayekuwa na msaada wa namna moja ama nyingine kwa lengo la kuitengeneza akhira yake, maana kuna mwingine ukishamwambia mambo ya pesa tayari shakuwa ni kipengele. Sisi hatuko huko, lengo ni ushirikiano, lengo ni kusaidiana, kama ambavyo tumezungumza kwamba leo kwangu mimi, kesho kwa wewe, na kesho yako sasa kibaya zaidi huifahamu zaidi. Mimi nimefika tamati ya kipindi changu cha Kunani Mtaani, na haya ndio ambayo yameweza kujiri mtazamaji katika siku ya leo. Nikushukuru sana Samir Samples ambaye na wewe umehakikisha kila jambo linakwenda sawa bin Samia, na wakati mwingine tena tukutane, endelea kubakia nasi na hii ni Five Brothers Entertainment, Five Brothers Media.